Karibu sana Shija Tajiri Vunja Bei. Tumezoea kukuona maeneo mbalimbali kwenye hospitali, shule. Leo tumekutana na wewe hapa maeneo ya Lumumba, Dar es Salaam. Wananchi wakiniambia kuna ofa, wamepewa sukari, wamepewa mchele na vyombo. Kwa nini?
Mimi kama unavyonifahamu kweli naitwa Shija Tajiri Vunja Bei. Niko hapa kwa ajili ya kuuza vitu kwa bei rahisi ili wananchi waweze kununua bidhaa kwangu kwa bei rahisi. Ndio maana umenikuta hapa. Mimi kazi yangu ni moja tu, nataka wananchi waweze kupata bidhaa kwa bei rahisi. Hapa nina vitu aina mbalimbali. Nina masufuria makubwa kwa ajili ya kwenye shughuli au kwenye mashule. Masufuria makubwa yale unayoona yanatumika sana sana kwenye mashule. Lakini pia nina friji, nina TV, nina hotpot ambao unaweka chakula masaa 24. Hotpot hiyo ni hotpot ambao ni original. Nilikuwa natambua kwamba wamama wanateseka sana na hotpot kwa sababu wamama ndio waweka chakula. Wanateseka sana na mahotpot, wanalalamika tunataka hotpot ambazo hazipoozi. Basi kwa mtu ambao ana shida ya hotpot ya Glenti, mimi unanunua hotpot kwangu, nakupa na kuruhusu kwenda kutesti. Una testi ndani ya siku hizi, weka chakula chako leo mpaka kesho kutwa. Ukikuta ni cha baridi rudisha, na risiti nakupa. Mimi nimeamua kufanya hivyo. Mimi nimeamua kumuunga rais wetu mkono, Mama Samia Suluhu, kumuunga mkono kupunguza makali ya njaa. Umenielewa? Kwa sababu vipato hivi ni vichache. Kuna mtu mwingine anakuwa anapata kipato kidogo sana. Anaenda sokoni anauziwa mchele 2500 mpaka 3000 mchele unauzwa kwa jiji la Dar es Salaam hapa. Lakini sasa mimi kama Shija Tajiri Vunja Bei nikaona nishushe makali, niwauzie mchele 1500, niwauzie sukari shilingi 2500. Ndicho nilichoweza kufanya hicho. Sipigi debe, ila nawashauri kwamba tukishaingia kwenye uchaguzi basi tumchague mama. Tumchague mama. Si walazimishi, ila natoa tu ushauri. Umenielewa? Kwa sababu anafanya kazi nzuri sana. Kwa kweli anafanya kazi nzuri, anatakiwa kupongezwa.
Tanzania, wewe ni mfanyabiashara mkubwa huko China na wapi?
Sasa na ingine sasa hii
Umeiona treni ya kisasa huko China ambako unaendaga, kuna matreni kama haya.
nimeiona,
Wito wako upi kama mfanyabiashara?
nimeshaziona China, sasa naziona Tanzania sasa. Umenielewa? Na bado kuna ingine inaletwa ya kwenda Mwanza sasa. Unaona eh? Na maana tunapoenda Mwanza tunakuwa tunaenda tumejibeba tu kwenda huko nani Mwanza. Unaona kama kutoka hapa kwenda Morogoro sasa hivi ni saa moja umeshafika. Kwa kweli mama nampongeza sana, Mungu ambariki. Anaupiga mwingi. Nampongeza sana, Mungu ambariki na wale wanaomsaidia kazi.
Kwa kweli nimenufaika sana. Huyu baba ni tajiri kwa kweli, tajiri wa mali na roho. Ametusaidia sisi, hata walimu wamekuja wengi hapa kununua vyombo. Wamepata na zawadi kedekede. Kwa kweli nampongeza. Zawadi zipo bure, hata ukiuliza bei hujanunua kitu unapewa zawadi. Mimi nimeshuhudia na nimepata zawadi.